Big up sana kwa ambaye bado unatukubali na bado unatukubali tena. Mimi niite Mr 911 aka Mshambenga wakala wa umbea, na leo kama kawaida, kama ilivyo ada, mshikaji leo anakwenda kutuacha na simu nyingine ni AVRIIH aka Mr. Mambo mengi sana aka Mr Binadamu bwana. Unajua binadamu ana mambo mengi sana. Mambo vipi?
Safi, niko poa.
Kama kawa. Pongezi sana kwa leo.
Asante sana.
Shemeji vipi?
Shemeji yenu yuko poa?
Sijamuona.
Yupo, nishamuona hapa, yupo.
Mimi nitataka ni leo sawa, sababu unaenda na hatutaki pia mashabiki wabaki kwenye wasiwasi. Yeah. Shemeji yetu nani vipi?
Ah, hapo kwenye kumtaja italeta ukakasi fulani na italeta vurugu ujue.
Vurugu hivi au tumeandaliwa iPhone na gari kule Mambele?
Ah, sijui, labda wewe ndio uniambie au sio?
Wasiwasi wa kumtaja before uliposti kwamba miezi miwili sasa hivi upo single na unafurahia kuwa single ndani ya miezi miwili, lakini kwa exclusive uliofanya na mzee mkubwa Mr 255 ukadai kwamba jamaa umempata juzi tu hapa shemeji yetu, na sasa hivi right now kuna clip nyingi zina trendi zikimuonesha mama la mama Mchina the boss lady Ledinga akiwa anafanya kwake pale, mara sijui shemeji yetu nini na nini, ndo shemeji kweli?
Okay. Okay. Ndo hivyo kumbe mimi sijapatika kuiona ila yawezekana akawa ni yeye.
Akawa ni
Yeah, kwa maana watu wanaonaga, watu wengi wanatakaga tuwe naye, basi ngoja tuseme hivyo yani. Hivyo yani.
mimi nataka kumjua tu mama la mama wetu ambaye amebaki hapa, sijui yuko area gani hapa, nimtafute hapa.
Alikuwepo hapa sijamuona tena. Yeah, sijui amezungukia wapi ila nimemuona hapa.
AVRIIH anatuficha, unatuficha.
Kwa nini niwafiche? Ah, nyinyi mmesema Mchina, basi ni Mchina.
Siwezi kukaririshwa hivyo bwana, mimi nataka uthibitisho kutoka kwako.
Au kweli?
Anataka kupata kweli kutoka kwako hapa Mchina.
Chukulia hapo basi Mchina. Kabisa. Yeah.
Really?
Kabisa.
Clip nyingi mkiwa ndani.
Tulikuwepo ndani.
Mimi bado nahisi AVRIIH ananidanganya yani.
Kwani kudanganya ukweli?
Tuachane na issue za amini za shemeji. Sasa hivi unakwenda kuungana na akina Rizkan lakini pia na wengine kibao ambao wameshatangulia kule. Na tunahisi kwamba sasa hivi game linakwenda kuwa down kwa upande huu. Maana wewe ulikuwa ni mtu ambaye unavizia kutoa track, anafuata mwingine anafuata mwingine, hivyo kidogo game ilikuwa lishaanza kurudi kwenye ramani yake. Lakini right now sasa hivi game alipo tena kwenye ramani, tunasema kwamba linakwenda linapungukiwa baada ya watu wengi kuendelea kwenda mbele. Hii kauli ya Brother P-Boy kusema kwamba game linapungua kwa sababu ya watu kwenda Ulaya, sawa? Unakubaliana nao kwa asilimia ngapi?
Yeah, ni kweli, kwa maana na mimi pia nishawahi kuongea hilo kuwa wasanii kupungua pungua hapa inashusha mziki sana, tena sana tu. Hiyo yani ndo kubwa kabisa na ndo sababu kubwa kabisa kabisa yani. Yeah.
Wewe unahisi ni kwa nini walioko Mambele ambao wameshatangulia Mambele kule wana feli pia nao kutoa kazi, ingalau tunajua kwamba channel zipo kule pia studio zipo, na uzuri wa kule ni kwamba hadi studio unaweza ukawa nayo ndani. Wewe unahisi ni kwa nini hawana hizo juhudi sana sana?
Mimi pia nashindwa kuelewa kwa maana ni sehemu ambako sijawahi kufika, ila watu ambao wanavyoongeaga au tukiulizia tunaambiwa kuwa muda sometimes kazi pia labda wewe unaweza ukawa free lakini video vixen asiwe free, hata director labda anaweza akawa free, video vixen hivyo yani inakuwa kwa ubize ubize. So hivyo ndo ninavyosikiaga na nasikiaga ukienda kwenye nani halali ile ya wale manani zile director zile nani ofisi za director ile, yeah, ndo zina uhalali kabisa kushoot faster, ila nasikia hela ni nyingi sana hivyo yani. Yeah, ndo nasikia
Vitu ambavyo vinasababisha watu wengi wanakuwa nyuma.
yeah, hivyo
Kwa wewe kama wewe sasa hivi baada ya kupata hiyo mirejesho yote, unahisi kwamba kipi ambacho kitakwenda ku happen kwako wewe baada ya kufika? Maana pia ni mazingira mapya, lakini haijalishi ni mazingira mapya, lakini wengi wakifika kule tunawaona hawajapotea online wala wapi, lakini tunaendelea kuwasiliana nao pia. Na mawasiliano yamekuwa ni haraka sana. Kwa nini kwa upande wako wewe unahisi kwamba labda kuna njia moja ama nyingine vitu vitakuwa viendi?
yeah. Mimi tu ni idea kuwa nitaifanya Marekani kuwa kijiji. Pili, nitaomba tu kwanza watu wanipe macho, pia waniombee sana nifike Marekani. Kila mtu anaamini kwa ile sehemu ambako yeye yupo, pia naamini kwa kitu ambacho ninacho, na nafikiri tafika, tutafanya mziki na mziki utakuwa mkali na tutasikika lazima kabisa yani.
Labda AVRIIH sasa hivi anaelekea state ipi?
Mimi naelekea Kentucky, Louisville. Yeah.
Wamejaa sana pale.
Akina nani?
Wabembe wenzetu wako wengi pale.
Yeah, nasikia hivyo, nasikia sana.
Wako pale kama kawaida.
Yeah. Kabisa.
So, kwa haraka sana, neno la mwisho kwa fans ambao wako hapa, lakini pia neno la kwanza kabisa kama fans ambao wapo mambele kwa.
Kwanza nianzie hapa. Nawapenda sana. Pia nitaomba sana wanifuatilie na wanipe macho, wasinitupilie kama wengine walivyowatupilia. Niwaahidi tu tutafanya vizuri vizuri, sijafa bado, mimi mzima, kichwa kizima, naandika hivyo. Niwaahidie tu tutafanya vitu vikubwa sana sana sana. Nitaomba support yao. Pia watu ambao naenda kuishi nao, naomba waniombee nifike salama na wanipokee kwa mikono miwili. Naenda kuwa mtu wao sasa hivi. Yeah.
Sawa, sijaona wasanii wengi sana hapa kukupa company ya kusindikiza, bali nimeona baadhi tu wachache, japokuwa hawajakaa sana. Hii ni unahisi ni kwa nini? Ni ushikaji kuwa ambao haukuwa nao sana na wao, ama ni vile tu kwamba umeamua na usikuwapa taarifa wasanii wenzangu?
Wasanii tulikuwepo nao sana, walikuja kunicheki lakini naona hawajafika, labda watakuwa wako busy. Ila kiufupi tu nimeshukuru walifika kwanza nyumbani kuja kunipa support, kunisalimia na kuniaga fresh. Nimeshukuru pia. Sio wengi sana ila wengine wapo, ila sio wengi sana kivile ambao nilitarajia kuwaona. Ya, na pia mimi sio mtu mshikaji sana wa wasanii wengi wengi sana hivyo. Ya, hivyo.
Okay, asante sana kwamba ulikuwa pamoja nasi, na nipende kusema kwamba hapo Kentucky naombeni comment nyingi sana hapo kati za kumkaribisha mwana. Alafu nilisikia kuna mshikaji mmemfanyizia surprise kubwa ya gari, alafu pia na iPhone macho matatu Pro Max 15 ya tera 1 GB pale. So cha kufanya bwana, subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia hakikisha wewe ambaye bado hujatusogelea jikaribishe na wewe pia kuwa mwana familia wa Alobo Vibes TV. Leo tunamwaga AVRIIH, kesho tutamwaga mwingine. Sasa hivi tunatarajia kwamba game linakwenda kuamka upya kwa upande wa Marekani. So tumesikia visingizio vingi, ni ubizi wa kazi na nini na nini, lakini tunachokijua ni kwamba ratiba unavyoipanga wewe ndio peke yako utakavyoipangua. Hakuna anayekupangia ratiba kwa sababu hujawa na manager yeyote yule kukupangia ratiba. So cha kufanya kuwa wa kwanza na usio wa mwisho, endelea kupambana, fight kila kona, na dakika nyingi zinakwenda na utaendelea kufanikiwa na utapita mabango mengi sana. Mimi ni 911 na nitakuhakikishia kwamba anapofika mshikaji tupate naye tena exclusive angalau ya online. Bye bye.